Kwa mimi nasaha zangu kwangu na kwenu, hii dini inataka kupiganiwa kwa ilmu. Hii dini inatakiwa kupiganiwa kwa ilmu na watu ambao watajitolea muhanga kwa ajili ya hii dini, wakiwekea mkakati, kwa maana mkakati mkubwa ni kuisoma vizuri kabisa, alafu na wao kuitumikia, kuisomesha, si masala kukatakata. Na vipingamizi ni vingi, kwa sababu maisha ndio haya, kwa sababu wewe waishi kama wanavyoishi watu wengine, pengine umeoa kama watu wengine walivyooa, una watoto kama watu wengine walivyokuwa na watoto, changamoto ziko pale pale, watu wataka kula, watoto wataumwa, watoto wataka kuvaa, watu wataka hivi, au wewe hujaoa, una mpango wataka kuoa, wataka kufanya kadha, yote haya yatakukabili wewe, lakini visiwe hivi ni vipingamizi vya kukukinga wewe kusoma elimu ya dini au kuifikisha dini pale utakapokuwa umejua. Hili lisiwe ni sababu. Fanya utakavyofanya, utafanyaje, itakuwaje maisha, fanya utakavyofanya, lakini isiwe hiyo ni sababu ya kukuzuia kwamba sasa bwana mimi nimefikiria, sasa mimi nimeshindwa, sasa basi. Kwa nini iwe basi? Isiwe basi, wewe pambana tu na makharaji yapo kwa Allah tabaraka wa taala. Wewe unaye Mola anayajua makusudio yako, anayajua yaliyo katika dhamiri yako, unatakiwa upambane. Maisha yako katika aina moja, lakini dini ya Allah tabaraka wa taala ni ile ile na njia yake ndio ile ile. Innamal ilmu bitta'allum, hakuna njia nyingine. Na ukipoteza mwelekeo katika ujana wako ni ngumu sana kuja kudiriki katika utu uzima wako. Waulizeni watu wazima wanaosoma kwa utu uzima, hebu waulizeni, au wale ambao ndio wanatamani sasa kusoma katika watu wazima, hebu waulizeni tabu na dhiki wanaoipata kwa sababu ya ule utu uzima wao. Kwa hiyo tuitumie fursa hii kwenye kusoma. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Kama nyinyi mkiwa hamsikia mnaambiwa, mkageuka mkaendelea na mambo yenu, Allah subhanahu wa ta'ala ataweka mahali penu watu wengine, lakini hawatakuwa kama nyinyi, watakuwa bora kuliko nyinyi. Kwa hiyo hili nalo pia nalo ulifahamu. Kwa hiyo hili unalolifanya ni kwa maslahi ya dini yako, maslahi ya akhira yako, ni sharafu kwako katika dunia yako na akhira yako. Hakuna tunachokifanya zaidi ya kuwafikishia watu, na hii pia ni taslia kwetu. Tuombe Allah tabaraka wa taala atupe thabati, atupe uvumilivu, atupe umakinifu, aturuzuku kufahamu, atupe ilmu yenye manufaa. Hivi ndio maisha yetu hata nalqahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo hili la nabghi bihi badila, sisi hatutaki badali yake katika jambo hili. Leo ukiambiwa hapo leo bwana wewe hebu acha kusoma, nataka tukufanye wewe mkuu wa wilaya mahali fulani, utakubali? Chagua na moja katika nafsi tatu. Chagua moja katika nafsi tatu, kama vile ambapo chagua moja katika nafsi tatu, utaka ipi? Kwa hapo unajidhihirisha wewe ni mtu aina gani.